Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Kama ilivyo ada na desturi, muda na wakati kama huu tunakutana ndani ya kipindi hiki. Lengo na dhumuni ni kufahamu kutoka kwa wageni tofauti tofauti ambao tunapata kujumuika nao katika Aya na Hikaya, tuweze kujifunza, kuwaidhika na kunufaika na yale ambayo yameweza kuwakuta wanazuoni wetu, mashehe zetu. Na leo kwa bahati kubwa kabisa katika kipindi cha Aya na Hikaya tuko na Sheikh Amiri Lulu na tuko msikitini hapa ambapo yeye ndo mwenyeji wetu. Sheikh Amir Lulu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah, nashukuru, sijambo kiasi.
Alhamdulillah, mimi nafarijika sana kuwa nawe katika kipindi hiki cha Aya na Hikaya. Kabla tujakianza kipindi chetu, ni kuombe uweze kumsalimia mtazamaji na hata kutufungulia kipindi na kisha tuweze kuanza safari.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watazamaji wetu wapendwa wa TV Africa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana mtazamaji wa Africa TV2, tuko katika kipindi cha Aya na Hikaya na tuko na Sheikh Amir Lulu, na moja kwa moja tuweze kuianza safari ya Aya na Hikaya. Sheikh, kwa faida ya mtazamaji, kabla tujaja kwenye zile aya zenyewe na kujua kunako mengi zaidi, kwa faida ya mtazamaji, katika Aya na Hikaya mara nyingi tunazungumza aya ambazo zipo ndani ya Qur'ani tukufu, lakini Waislamu tumekumbwa na sintofahamu kubwa sana katika kukisoma, kukifanyia kazi kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, wewe upo kwa muda mrefu sana katika dawa na muda mrefu umekuwa ukifundisha, ukitoa mawaidha miaka mingi sana. Tatizo kubwa zaidi, kabla tujaje kwenye aya na hikaya, tatizo kubwa zaidi liko wapi Waislamu kuigura Qur'ani katika kuisoma na kuifanyia kazi?
Naam. Tatizo kubwa lipo katika mgawanyo wa yale makundi. Ndipo kundi ambalo alhamdulillahi rabbil alamina, kundi hilo linajielewa, yani linamwamini Mwenyezi Mungu pamoja na kuyafanyia kazi katika viwango vya juu.
Naam.
Hao watu wanaitwa yani muhsinin, wako katika makamu al-ihsani. Hilo ni kundi moja.
Moja, naam.
Kuna kundi la pili limebakia kama watazamaji, wakati heri zinapotendwa wao wanakuwa kama watazamaji, hawashiriki vizuri katika hayo.
Naam.
Lakini cha kusikitisha zaidi, kuna kundi moja ambalo ni kundi la tatu ambalo lenyewe yani halijitambui wala halitambui. Inaweza kuitwa kama walivyosema baadhi ya wanaochuoni, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, mtu hajui na hajijui kama hajui.
Naam. Allahu Akbar. Hajui.
Kwa hivyo kupatikana haya makundi, inabidi zifanyike jitihada za kuweza kuwazindua ndugu zetu. Kama hivi leo mimi nimependa nizungumzie aya ile salamu qawlan min rabbir rahim, ambayo watakayoipata waumini salamu hiyo siku ya malipo. Lakini kabla ya siku ile lazima uanze nayo hapa duniani, yani salamati sudur, salamati sadri, usalama wa moyo.
Hapa duniani moyo. Shukrani sana Sheikh Amir Lulu, naona ulianza kutiririka barabara kabisa. Katika Aya na Hikaya, sasa nadhani mtazamaji itakuwa ni wakati mzuri aweze kufahamu aya ambayo ndani ya Qur'ani tukufu kwako wewe ndo ambayo inaacha athari na inaacha alama na pengine ndo aya ambayo leo hii tutaishi nayo katika Aya na Hikaya. Karibu sana.
Asante. Kwa kuwa rasmi salamu hiyo aliyoisema Mwenyezi Mungu kwenye aya ya 59 ambayo wataipata watu na wake zao ndani ya pepo, kwamba watapokea salamun qawlan min rabbir rahim, watapokea amani tena ikiwa inatoka kwa Rabbi tena Rahim, Mola mlezi akiwa ni mwingi wa rehma.
Naam. Allah.
Lakini salamu ile ni lazima uwe uliiandaa hapa hapa duniani kwanza, uwe na moyo ulio salama.
Naam.
Kuna vigezo vya watu wachache hapa waliotajwa na Mwenyezi Mungu katika surati Safat, ambao walipewa na kuhakikishiwa na Mungu salamu yao hapa hapa duniani, na watu hao tunawaona katika surati Safat aya zile, aya 108 mpaka aya 110 na aya ya 119 hadi 121 na aya ya 129 hadi 131.
Allah. Naam. Naam.
Hawa watu ni watu waliopewa amani na Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani, kwa sababu walikuwa ni waja wema sana. Waja hawa ni kina nani basi?
Naam.
Mwenyezi Mungu amewataja katika surati Safat aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim inna kadhalika najzil muhsinin.
Allah.
Musa na Harun, watarakna alayhima fil akhirin salamun ala Musa wa Harun inna kadhalika najzil muhsinin.
Allah. Allah.
Ilyas, watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzil muhsinin.
Allah.
Watu hawa niliowataja, Ibrahim, Musa, Haruna pamoja na Ilyas, Mungu anasema watarakna, kwa Ibrahim amesema watarakna alayhi fil akhirin, tulimwacha akiwa ana utajo mwema na watu waliokuja baadaye.
Naam.
Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa watu waliowema katika viwango vya ihsan. Ihsani ni an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Ihsan ni mtu kuwa na moyo ulio salama. Hivyo hivyo Musa na Harun, Mwenyezi Mungu amesema watarakna alayhima fil akhirin salamun ala Musa wa Harun inna kadhalika najzil muhsinin.
Naam.
Na tuliwaachia watu hawa Musa na Harun utajo mwema. Fikiri, wameshaondoka duniani, lakini bado wana utajo mwema.
Naam, naam. Naam.
Hebu tujiangalie sisi mahala tulipo. Je, tuna utajo mwema? Mwangalie na Ilyas.
Sheikh Amir Lulu, hapo hapo uliposema utajo mwema, hawa wamekuwa wakitajwa kulingana na vile ambavyo Mungu aliwapa nishani ya tunu katika maisha yao.
Naam. Naam. Naam.
Maisha yetu ya hivi sasa, utajo wetu unatakiwa uweje baada ya sisi kuondoka?
Mashallah. Alhamdulillah. Ili tuwe na utajo mwema, lazima tuheshimiane.
Naam.
Mume amheshimu mke, mke amheshimu mume, yani heshima iene kila upande.
Mume.
Na naweza nikasema kwamba mambo hayo huwa ndio yanaleta amani hata kwenye ndoa.
Naam, naam.
Lakini si ndoa tu, Mpaka kwa wanawachuoni vile vile lazima watu waheshimiane kwa mujibu wa taaluma. Hili jambo likoje?
Naam.
Kuheshimiana kwa mujibu wa taaluma. Jambo hili si unaliona?
Naam, naam.
Ndugu zangu watazamaji wapendwa, jambo hili unaliona. Kwani Nabii Musa si mtu mkubwa kabisa?
Naam, naam.
Bwana aliyepewa Taurati, Bwana aliyokuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu, lakini ilipofika mahala kwamba anapaswa akasome, alimheshimu Hidhri, akazungumza kwa adabu. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, Bwana ninaweza kukufata ili uweze kunifunza katika yale uliofunzwa mambo ya uongofu. Yeye hakujali kwamba mimi ni mkubwa, aliheshimu taaluma ya mwenzake.
Mwenzake.
Kwa hiyo kuheshimiana kitaaluma, na tunaweza tukaona vile vile jambo hili, kwani hata ukiwa mkubwa mdogo anaweza kujua jambo ambalo mkubwa hajui.
Naam, naam. Kitaaluma. Kiki
Kwani je, Suleiman na Hudhud nani mkubwa?
Suleiman.
Mkubwa ni Suleiman, lakini je, Hudhud hakumwambia kwamba ahatu bima lam tuhit bihi, nimegundua ambalo hujaligundua, pamoja na kupewa semi zote za ndege.
Ayo. Hajaligundua.
Lakini si tu, si mlimuona mfalme yule katika wakati wa Nabii Yusuf, mfalme aliota ndoto akakwama, hana ilmu.
Naam.
Inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudri wa ukhra yabisat ayuha almala iftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Amekwama mfalme, hana ilmu ya kutafsiri ndoto. Na wale aliowauliza badala waseme hatujui, wakasema mkuu, yeye aliota ng'ombe saba wanene wanakula ng'ombe saba dhaifu, mashuka saba mabichi na mashuka saba mabichi.
Mm.
Alipowauliza wale watu wataalamu wajuzi, wakasema mkuu, hiyo ndoto yako imeparanganyika. Badala waseme tu hatujui, wakaitia aibu ndoto. Lakini mwenye elimu alikuwa yuko jela, Bwana Yusuf, na yeye alikuja kutoa tafsiri ya hiyo ndoto.
Yusuf. Tafsiri.
Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimiane katika taaluma.
Naam, naam.
Hili ni moja katika jambo ambalo linalojenga amani mpaka katika kunasihiana. Ngoja nikupe mfano. Si unaona bwana mkubwa Nabii Ibrahim anamnasihi baba yake, lakini anamnasihi kwa heshima na adabu.
Naam, naam.
Ya abati, ya abati, ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu. Na unamuona Luqman pamoja na kwamba ni baba na anamnasihi mwanawe, hakutumia lugha mbaya, anamwambia ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya.
Naam.
Hilo ni moja katika jambo ambalo linaloleta amani ya nyoyo katika mahusiano, watu kuheshimiana.
Nyoyo. Shukran sana. Na mtazamaji wa Africa TV2, tuko katika aya na hikaya, na aya ambazo Sheikh Amir Lulu ameweza kutupatia mpaka hivi sasa, tukiwa bado angali tunaendelea, ndio hizo ambazo ameweza kutusomea. Hivi sasa tuendelea katika mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni wakati sasa wewe kutupa nasaha zaidi kunako aya hizi, hususan ile aya ya mwanzo ambayo ipo katika Surat Yasin, na tujue ni kwa nini zaidi aya hiyo kwa Sheikh Amir Lulu ameamua kuichagua kwa siku ya leo na kuwa ni nasaha katika aya na hikaya kwa watazamaji. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea insha Allah.
Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea tena baada ya mapumziko mafupi kabisa. Kipindi ni Aya na Hikaya, tuko na Sheikh Amir Lulu, na kabla ya kuelekea katika mapumziko mafupi alishatujuza na alishatuambia ni aya gani ambazo kwa siku ya leo tutaweza kuishi nazo, na ashatusomea. Sheikh Amir Lulu, tumeweza kurejea na ni wasaa zaidi wa kujua kwa nini aya hizi zaidi kwako wewe ndio umeweza kuzichagua, zina nini hizi aya, hasa ile ya Surat Yasin ile ya kwanza uliyoisoma.
Ndugu zangu, jambo hilo, kuna shekhe wetu mmoja alikuwa nchini Kenya, anaitwa Alhabib Said Abdurrahman Khitami, alikuwa anaipenda sana aya hiyo.
Naam. Naam, naam. Aya hii.
Na kuna siku moja mimi nilizungumza mawaidha katika mji wa Malindi, Kenya, katika msikiti wa Masjid Sheikh Umar.
Naam, naam.
Nilipoizungumza hii, ndugu zangu wa Malindi walifurahi sana. Na ukitaka kujua, hebu fikiri, ninaipenda kwa sababu ninapata wazo la kusema, waonaje hata hapa duniani lau mtu atapokea salamu, salamu yenyewe ni ya kauli, ikiwa inatoka kwa mtu mwenye heshima.
Allahu Akbar.
Yaani tuseme kwa mfano, kwa hapa duniani si watu tunazidiana heshima. Kwa mfano kama mimi labda Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Majaliwa au Mheshimiwa mama yetu Rais wetu Mama Samia aseme kwenye hadhara hivi, salamu alaikum Amir Lulu, nitajisikia furaha namna gani?
Kabisa. Naam. Samia Suluhu. Allahu Akbar.
Na ile jamii itanichukuliaje?
Furaha kubwa sana. Wote watakutazama.
Hebu fikiri watu ambao watakayekuwa peponi, wao na wake zao, hum wa azwaju. Angalia raha hiyo. Kama unampenda mkeo, ujaliwe kuwa wewe na mke wako ala al-araik, katika makochi,
Allahu Akbar.
fi shughuli, katika shughuli za furaha, wakiwa wanapokea matunda ya aina mbalimbali na raha zaidi.
Naam, naam.
Hebu lifikiri ile neno salamu, wanapokea salamu, salamu yenyewe ni ya kauli. Alafu angalia kitu ninachokipenda sana napotoa mawaidha maeneo mengi, angalia Mungu majina aliyoyachagua kwenye neno hili juu ya salamu hii, mpaka majina ameyachagua min rabbi rahim.
Kwenye aya hiyo. Naam.
Haki ya Mungu hakusema salamun qawlan min aljabbari almuntaqim, salamu ya kauli kutoka kwa mteza nguvu mwenye kuadhibu.
Al-Mutakabbir.
La, mpaka majina ameyachagua, mashallah, majina yaliyopoa, majina ya peponi. Na watu hao wanaipokea salamu, kabla ya salamu hii watakuwa wamepokea salamu ya malaika pale mlangoni, wakiwa wanawaambia salamun alaikum tibtum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, hakika nyie mmekuwa wema.
Allah. Good.
Kwa hivyo ili tuweze kuiishi amani hii, hakuna kitu kama kuheshimiana. Mungu apewe heshima yake, Mtume apewe heshima yake, wanawachuoni wapewe heshima yao, wazazi wapewe heshima yao, mwanadamu apewe heshima yake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Hii italeta kitu kinachoitwa salamati sudur, yani amani ya nyoyo. Ndiyo maana wale tuliowataja kabla hatimaye walifanikiwa kupewa na Mola wao amani hapa hapa duniani, tangu wakiwa wako duniani, na wakapata utajo mwema baada ya kuondoka duniani.
Shukran sana Sheikh Amir Lulu. Mwanzo katika mazungumzo yako uliweza kutaja kile kisa ambacho kilitokea Nairobi wakati ukitoa mawaidha, waumini walifurahi sana baada ya wewe kuisoma aya hii na mawaidha haya, na kuna Sheikh Malindi Mombasa.
Malindi, kwa Malindi Kenya.
Kuna kisa gani zaidi hapa kili mpaka kufikia wale wafurahi baada ya kusikia aya hiyo?
Kisa ambacho kilichowafurahisha mimi nilipozungumza, kwa sababu mimi nimeanza kazi nikiwa kijana, Yule mzee wetu bwana wa chuoni wa Mombasa Kenya, Habib Said Abdurrahman Khitami, aya ile alikuwa anaipenda kuizungumza, na mimi nikiwa kijana nikawa nazifata zile nyayo za wale watu waliokuwa kabla yetu, na ndipo maana wale walifurahi kwa sababu nimekwenda katika mfumo wa kutoa dawa ya watu ambao wanawapenda.
Naam. Allah. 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 Allah.
Ila kitu cha kufurahisha sasa, acha nikiseme vile vile, nilipomaliza alisimama bwana mkubwa mmoja pale wa Malindi anaitwa Sheikh Ahmad Badawi au mwenye baba ukipenda, akasema hivi, naomba kumnukuu tena, ni mnukuu kwa Kiswahili chake ili ujue kwamba jambo hilo ni la furaha.
Naam, naam. Allahu Akbar. Naam.
Akasema, watu Waislamu mmezemsikia Amir Lulu kinena juu ya salamu qaula min rabbir rahim, watu kupokea salamu ya Mwenyezi Mungu, basi mwayua salamu ile watu watakuwa kwenye hali gani?
Aha.
Someni aya hiyo, inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika shughuli.
Shughuli. Naam.
Sasa aliposema mwana wa chuoni yule lile neno shughuli, akasema basi msiniulize shekhe ni shughuli gani, mshaambiwa hum wa azwajuhum ala al-araik, wao na wake zao watakuwa kwenye makochi.
Shughuli gani? Allah.
Basi ndio hamjajua tu kwamba je, shughuli yenyewe watakuwa wakipigilia misumari kwenye mbao au itakuwa ni shughuli gani?
Itakuwa shughuli gani? Au itakuwaje? Naam, naam.
Mshaambiwa wao na wake zao kwenye makochi.
Makochi.
Nadhani mnaweza mkazielewa hizo ni shughuli gani.
Naam, naam. Shukran sana. Naam.
Basi watu walifurahi pale
Allahu akbar, Allahu akbar. Na mtazamaji wa Africa TV2 ni Aya na Hikaya. Mashallah, tumefarijika sana kuwa na shekhe letu Sheikh Amir Lulu. Tukiwa tunaelekea katika hitimisho kwa kulingana na muda ambao umesalia, salamun qawlan min rabbi rahim. Hii aya kwa kweli inaonekana ni imebeba siri kubwa sana Sheikh Amir Lulu katika maisha yako. Ungependa kumwambia nini mtazamaji ambaye anatutizama, Muislamu, mwanajamii, yale uliyoyavuna kutoka katika hii aya, ili na yeye kuanzia leo akiisoma surati Yasin, akifika katika aya hii ahisi vile ambavyo wewe unahisi ukiwa unaisoma na ukiwa unatoa mawaidha?
kwa kweli, kwa sababu hii Qur'ani ina kawaida moja ajabu sana hichi kitabu.
Naam.
Mara nyingi hata katika mfumo wa kimatibabu au katika mfumo wa jambo, aya inayosomwa huwa inakwenda sambamba na maana. Labda acha nikupe mfano ili uelewe.
Naam.
Huyu kwa mfano ni Yunus.
Naam.
Yeye yuko kwenye tumbo la samaki, yeye kamezwa na tumbo la chewa.
Sasa.
Yawezekana na wewe umemezwa na tumbo la nini? La madeni, huna amani. Yule alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadhalimina.
Inni kuntu min adh-dhalimin.
Mungu akamtoa kwenye tatizo la tumbo la chewa, na yeye akasema na wewe ukitaka kuomba omba na wewe hivyo.
Sawa sawa.
Wakadhalika nunji almu'minina, na hivyo hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Ibrahimu yeye alikuwa kwenye dhiki ya kutupwa ndani ya moto, yeye akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Moto.
Mungu akawaambia moto, kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama.
Allahu akbar.
Kitu hichi kwa kawaida ni mustahil kwa mwanadamu, moto kuwa baridi na salama. Na wewe unaweza kuwa una moto wako, yani una matatizo yako ambayo yanakupa shida, na wewe soma ile ili Mungu akutoe kwenye moto. Sasa kwa sababu hapa pana salamun qaulan min rabbir rahim, na wewe ukiwa una matatizo yanayohitaji amani, itumie sana aya hii.
Naam. Allah. Allah.
Unaweza ukatumia kwa baadhi ya zile idadi ambazo sangine Kuna idadi ambazo Mungu amezipenda sana.
Kama idadi gani?
Kwa mfano idadi ya 7, mbingu 7, ardhi 7, vitu vingapi?
7.
7. Kwa mfano katika hadithi 40 Nawawi kuna vihamo vya mwanadamu katika kuumbwa zimetajwa 40 40 40, mabadiliko yake kutoka stage hadi stage, mpaka unaona bila shaka Mwenyezi Mungu ana hikma katika hili. Kwa na mimi nitaisoma hii salamun qawla min rabbir rahim mara 7. Kwa nini mara 7? Mbona yeye kaumba mbingu 7, ardhi 7, siku za wiki 7, kutufu 7.
7. 7. 7. Allah.
Bila shaka Mungu ana hikma. Mungu hafanyi jambo lolote bila hikma.
Hikma.
Kwa hiyo mimi huwa napenda kuitumia kwa ajili ya kuomba dua kwa ajili ya jambo linalohusiana na mambo ya amani.
Mashaallah. Mtazamaji wa Africa TV2, ni Aya na Hikaya. Kwa hakika ni faida kubwa sana hiyo. Salamun qawlan min rabbi rahim. Kwa hakika ni aya nzito, lakini uzito umeongezeka pale ambapo Sheikh Amir Lulu ametupa faida. Itumie aya hii unapofikwa na mambo mazito kwa mara saba saba, kama ambavyo ametupa siri. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia mbingu saba, ardhi saba. Sheikh Amir Lulu, muda umetuishia, nikuombe tu kwa dakika moja umpatie wasia mtazamaji wetu ambaye alikuwa anatutizama na amefuatilia kipindi kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Inshallah, wasia wangu ni tukifanyie kazi hichi kitabu kwa kukitafakari kwa kina na tuheshimiane, maana heshima huwa inaleta amani mahala popote. Heshima ikiwepo, amani itakuwepo. Heshima ikiwa hamna, amani inaondoka, yani usalama, salamati sudur, usalama wa nyoyo.
Amani.
Huu ndio usia wangu.
Shukran sana mtazamaji wa Africa TV2, hadi kufikia hapa ndo tamati ya kipindi cha Aya na Hikaya. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutane tena katika mfululizo wa vipindi hivi, na endelea kufuatilia vipindi kutoka hapa Africa TV2. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.